Tusomee
Read for us.
Waebrania 11 mstari wa 7.
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith.
Ni kwa imani tunapoonyana, hata huoni baya, huoni uharibifu, lakini twaonyana.
It's by faith. When we warn each other, you don't see anything evil, you don't see destructions, but we exhort each other.
Ukitaka kufanikiwa, mtumikie Mungu kwa mali yako, maana ukikataa afanikishaye ni Mungu.
If you want prosperity, serve God with your substance. When you refuse, the one who prospers is God.
Haleluya! Ni kwa imani.
Hallelujah. It's by faith.
Sasa hiyo umefanikiwa, jua lawaka, hakuna dalili kabisa ya uharibifu.
So you are prosperous and it's so sunny. There is no distractions at all.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini watu watasema wapi?
But people will just ignore it.
Kila saa ni kutumikia Mungu, kila saa sijui ni nini.
Every time it's serving God. Every time I don't know this or that.
Hivyo wachukizwa na kweli.
So you're being offended with the truth.
Tuungame dhambi tuache, wasema wapi?
We confess sin and you say no.
Wakaa na maovu yako,
You stay with your evil.
uko salama, viungo viko salama.
You are safe. Your limbs are good.
Lakini kinasema, ukisoma Warumi, kinasema dhiki na shida juu ya kila nafsi itendayo uovu,
But it says, when you read Romans, it says tribulations and anguish on any soul that sins, and glory and majesty
na utukufu na heshima kwa kila atendaye haki na amani.
to everyone who does righteousness.
Utukufu utakuja hata kama utukufu haujaja, lakini unatenda ya heshima, ya amani, ya mema.
Glory will come upon you. Even though glory has not yet come, but you are doing what's respectful, of peace, of good.
Utukufu utakuja, usikate tamaa, endelea hata kama huna mbele wala nyuma, lakini watenda ya utukufu wa Mungu.
Glory will come. Do not despair. Even though you are destitute, but you are doing what glorifies God.
Unapenda ndugu, una amani na watu wote, unamtumikia Mungu, unatubu dhambi ukiacha, hata kama kuna dhiki itaondoka.
You love brethren. You have peace with all. You are serving God. You are repenting, and even though there is tribulation, it will go away.
Na hata kama huna dhiki yoyote ile, unakufanikiwa, una maendeleo yote na kufanikiwa kote, lakini watenda dhambi, tarajia dhiki inakuja.
Even though you don't have any tribulation, you have prosperous and have everything good and all kind of prosperity, but you are sinning. Expect tribulations.
Huioni saa hii kuna jua kali, lakini kwa imani uamini dhiki itakuja.
You'll not see it because it's sunny, but by faith, tribulation is coming to you.